Ikafika masaa 6 hivi, babake sasa ndo akarudi. Wewe abe mbona umelala mapema? Akasema umeme mkatika, nimeona bwana tu nilale. Watoto wameshakula? Eh, wameshakula. Ah, niandalie na mimi. Akaamka yeye akaamka akafunga kwa nje, fungua akashika. Akamwandalia babake chakula. Kukaa kidogo mamake mdogo naye akaingia wakala.
Kile chumba chake kilikuwa ni mabanda ya uani au nyumba ile kubwa?
Chumba cha ndani, chumba cha sio mabanda ya nje, ndani. Sebleni sasa akaenda kuandaa chakula sebleni pale.
Du.
Mamake akala, babake akala fresh. Sasa sijajua kama alikuwa ameshajiongeza. Kwamba amekunywa pombe sielewi mimi na wewe. Basi alivyomaliza kula akasimamia akala, alivyomaliza akatoa vyombo akaweka vizuri. Akaingia baba mtu akachekecha akasema sasa kuna mechi ilikuwa inacheza mida kama saa 8 hivi. Akatoka akaenda kuangalia mechi. Kuna kuangalia mpira. Mama mtu kaingia. Kuingia kulala. Akasikia yule binti naye akawa ameingia kwenye chumba changu kile. Amesikilizia je, bwana mama alale, akianza kukoroma basi mimi naye. Akasikilizia mama mtu kaingia, akafungua.
Wewe hujapata usingizi?
Usingizi utatoka wapi sasa hapo? We. Yaani sasa na mtu ukiwa polini ni kwamba unajawaza kulala muda wote utaliwa na mnyama. Akala alivyolala mama mtu sasa akaja akanishtua tena. Show saa 9. Saa 10 kasoro baba mtu karudi. Kurudi akaingia ndani akalala. Kulala nikaendelea nikalala kama ulala, nikalala usingizi ule wa mangamngamo, kulala kushtuka, lala kidogo najishtua mwenyewe. Ilipofika saa 11 akaamshwa, wepi, hebu niandalie maji. Akachukua jiko la umeme akachomea, aweka maji. Ila kila akitoka lazima afunge funguo anakuwa nayo. Akaandaa maji, hivyo chemka, akampelekea babake bafuni. Anavyoingia babake bafuni, mko nyuma mimi ndo ananitoa. Na mlangoni mlinzi yupo.
Hiyo saa ngapi wakati huo?
Saa 12 kasoro hiyo.
Kigizagiza ndio kinaishaisha hivi.
Giza giza kinaisha. Basi baada ya hapo kutoka pale getini sasa inakueje? Mlinzi bahati nzuri siku hiyo tukamkuta kasinzia. Kulala hivi kainamisha hivi. Akatangulia akafungua geti. Mlinzi akashtuka. Akaja akavika hajalala. Katulia tulia. Kwa baadaye tena akawa anasinzia. Ndipo akaniambia nyata, nikaanza kunyata kunyata kunyata, nikampita pale mlinzi, nikawa nimetoka. Nikaenda nyumbani, nilipofika babani nikamshukuru Mungu, da sijakamatika. Jioni ilipofika kama kawaida, halo. Akawa anachati na mimi, bwana njoo tena. Nikamwambia siku
Rudi tena.
Akaja kunitoa sasa, nikazungukia maeneo pale. Akazima taa, maana mlinzi anakujaga mida kwanza mida saa 4 hivi. Muda wote watu wanapita pita, kwa hiyo anakuja muda huo kuona watu ukiwa kimya, kuhofia kwamba watu majamaa wasije wakaingia wao uwezi. Mimi saa 2 ananitanguliza ndani. Babake anakuwa bado hajarudi kazini. Ananitanguliza, anaingia kazini, naingia mimi mule ndani kwa chumba chake kama kawaida. Nikapanda kelele sasa, kitanda kina kelele, kabidi tushushe kitanda chini.
Kwichi kwichi.
Ile chambao ile sema kanati azikukaza tu vizuri. Akabidi atumie akili ya kujiongeza, akashusha godoro chini.
Halo kweli alikuwa mzoefu.
Shusha godoro chini. Nikapita naye, nikapita naye, nikapita naye, nikapita naye kama kawaida. Saa 12 ikifika, babake akimwamsha, anatenga maji, akimpelekea bafuni, ana nyuma huku. Baba mtu akiingia bafuni, mimi huko ananitoa. Ila tu anatangulia kwanza pale, anafungua geti kabisa, basi anatulia. Mlinzi akiinamisha tu kichwa hivi, basi na mimi napata muda wa kutoka. Kesho yake nikamwambia, siji. Siwezi kuja. Za mwezi 40 sije kwa leo.
Alikuwa anataka uende kila siku.
Niyo naenda kila day. Nalala pale asubuhi natoka. Nalala pale. Akaniambia hamna, sasa leo hamna, wewe ule mlinzi hayupo. Nikasema siwezi kuja bwana. Nikampata jamaa mmoja ambaye ameshainafanya, ameshaipita naye. Kwa bwana hata mwenyewe siku ya mimi mwenyewe nilibahatika kuingia siku moja tu ndani mwao ndo nilala, lakini na penyewe usingizi haukuja. Kutoka sikutokea mlango, nilitokea dirishani, nilijibana bana hivyo hivyo. Toka siku sijai, yani nikakata mahusiano mimi na yeye basi. Wewe nashangaa hata siku mbili umelala mule ndani. Nasema hata hivi yeye bado anaenda kuniambia, ananiambia Bwana hapana, bora mtafute sehemu nyingine. Nikasema basi yeye na yeye kuja kukutana naye akaanza naye kuniaminisha, bwana kwanza sasa kama unaogopa sasa kutoka mlangoni peke yako, nataka nichonge na kaka Antoni awe anakutoa nje.
Ambaye ni yule mlinzi.
Mtoto babake mdogo.
Ah, okay.
Ndio ngenda kaka Antoni atakuwa anakutoa nje. Mimi kaka Antoni nakuwa nampa hata hela, atakuwa anakutoa. Itabidi sasa uunge urafiki na kakaangu. Nasema haya. Akamuita Antoni, bwana Antoni, huyu shemeji yako. Umeelewa? Na mimi wewe ndo nakubali kakaangu. Umeelewa? Huyu ni mtu wangu. Ninachoomba kakaangu, utakuwa unanisaidia kumtoa, utakuwa unanitoa hela. Anasema au sijali, nitakuwa nakupa hela. Nilikuwa naingia, fresh naingia. Nifuliza karibia wiki. Naingia, muda wa kutoka Antoni anaenda anamgongea Antoni, Antoni akiamka naambatana na Antoni. Basi napita naye pale. Sasa mwanangu Antoni bwana, kesho hapo baadaye haya. Natoka. Jioni ikifika tena kama kawaida. Sasa nikawaza nikasema kuna leo na kesho baba mtu anaweza kashtuka kwamba afungue aende uani. Akarudi ndani akajileka amelala. Alafu japokuwa mlango unasikika akifungua, lakini anaweza kama amelala kumbe hajalala. Maana chumba cha babake hiki cha kwangu hiki hapa. Cha mtoto macha mtoto wake mimi ndio ambacho nipo. Babake koroma mimi kuna msikia. Hapana. Akaniambia basi kama unaogopa kutoka mlangoni basi ndio utoke, unatokea dirishani. Nikawa naendelea hivyo hivyo dirishani. Kafikia kipindi sasa yeye ikafikia kipindi akanasa ujauzito. Akajihisi yani kama mjamzito.
Ana ujauzito.
Alivyojihisi mjamzito na kutokana na ukali wa babake ikalazimika akimbie pale aende kwa shangazi yake Forest. Akafika Forest kule akakaa kama wiki. Akanitumia message, bwana hivi sasa hivi nakutumia message, nataka shangazi kachukua mesimu yangu aliipeleka chumbani. Umeelewa? Alivyoipeleka chumbani kwake message, kuna message akaiona ambayo ni kutumia kwamba mimi mjamzito. Kaiona, kaichukua simu kaenda nayo chumbani. Aliyeniambia mtoto wake kaniambia dada, mama kachukua simu kaipeleka chumbani, kaisoma eti wewe una mimba. Hivi sasa hivi mimi nimeichukua, nimeiforce sijaingia chumbani kwa shangazi, lakini nimeforce kuingia chumbani kwa shangazi kuchukua simu. Nimekosa, nabeba ngozi hivi sasa nakimbia, sielewi nakimbilia wapi. Umeto, kwani uko wapi? Akaniambia hivi sasa hivi niko maeneo ya airport.
Yeye sasa.
Huku sehemu moja inaitwa Mabanzini. Ndio nikoenda kutokelezea na bado naendelea kukimbia. Nimbatika kubeba tu nguo mbili tatu. Na ofia akirudi asija akamwambia baba nikapata kichapo. Hey. Sasa hapo ikabidi lazima pale nyumbani nimwage bibi yangu, bibi. Nakuja naenda hapo Tunduma. Aha, kuna nini? Ah, kuna mambo ya dini haya masuala. Unajua wale matabiri yetu wamenipigia simu. Ah, nikabeba na mimi nguo mbili tatu, nikabeba na shuka, nikaondoka, nikapanda gari, nikashuka Mafiati. Mafiati pale nikakimbia kipindi, nikafika kule juu, nikafika hapo kule Mabanzini. Nikamuuliza huko sehemu gani, akaniambia sogea mbele, nikasogea mbele, nikaona naye, kapiga kaptura cha hapa cheupe. Ehe, sasa tunafanyaje? Bwana hapa sasa hata ni twende wapi? Nikamwambia basi twende Usangu. Tukapita njia za ndani ndani.
Wamtorosha sasa.
Na sasa natoroka, naambia twende Usangu. Tukafika naye tukaenda pita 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 pita, fika block T kule. Akaniambia tusipite huku Bomba FM, baba anakujaga huku. Anajumlishaga hata baadhi ya CD analetaga huku. Naona mfahamu sana na mwenyewe nimewahi kuja hata studio hapa Bomba FM hapa. Nikamwambia sasa kwa unafanya nini? Akasema tupite kwa nyuma huku. Tukapita kwa nyuma tukawezea Soweto. Kipindi hicho magari ya Usangu yanafika mpaka stendi kuu ICC. Tukapanda hizi mpaka sehemu moja inaitwa Ilongo. Fika Ilongo pale tukashuka, tukachukua boda pale, tukaingia zetu mpaka hapa nyumbani, tukamkuta bibi. Ehe, akafurahi, naona umeniletea mke mwenzangu. Sema nimekuletea mke mwenzio. Basi. Tukakaa pale jioni,
Sasa malengo yako ilikuwa ni nini hasa? Yaani ulijipangaje kama wakati kingenuka sasa?
Sasa hapo ina maana kipindi kingine naingia mule ndani, nikasema kama naingia mule ndani sasa kama itatokea jambo ndio limetokea.
Tukaenda zetu pale Igalako pale, bibi tukamkuta pale, tukampa hai. Jioni mida kama hii tukashuka maeneo ya sokoni. Fika maeneo ya sokoni pale tukamchukua blaza anachoma mahindi pale. Blaza nikamwambia kaka shikamoo marhaba. Akasema nipo na shemeji yako huyu. Haya, hujambo? Sijambo, shikamoo marhaba. Karibuni, asante. Akatulia pale akamchukulia soda fresh. Inafika saa 1 kasoro tukarudi nyumbani. Kule nyumbani kakangu ambaye nimemfuata mimi, yule ambaye na yule kakangu mkubwa. Na maana niliyemfuata mimi akaka niachia ghetto.
Anachoma mahindi.
Kuniachia ghetto yeye akaondoka. Maana pale tuna vijumba jumba fulani yani. Maana akaama mule anamokaa mimi nikaamua akahamia kwa nyumba nyingine. Mimi nyumba ya bibi nimiliki mwenyewe ghetto lile. Tukafika kama unavyojua. Sasa pale ndio tulikuwa tunafanya kiuhuru sasa hapo.
Kwa hiyo wale wazazi kule hawakukuuliza kwa nini huyu mwanamke umemtoa wapi, wazazi wake wako wapi labda?
Wazazi wangu mimi ina maana Igalako na Ruiwa, wazazi wako Ruiwa, baba na mama pale Igalako ni bibi. Sasa tupo pale bibi, dada yangu, kaka yangu, kaka yangu.
Bibi akajisikia fresh tu.
Hao wanne. Eneo lile ni kubwa sana ndio hivyo. Baadaye kesho yako vilikucha asubuhi dada akaja kutugongea na kikao na nyie. Haya, sawa. Dada akasema, Bashiru, huyu binti umemtoa wapi? Nikamwambia huyu binti nimemtoa mjini. Vipi? Kwa nini amekuja huku? Nikamwambia hamna, nimekuja naye tu huku. Una malengo gani naye? Nitamuoa. Bashiru, unaelewa kabisa sheria ya dini inakataza uzinifu. Kwa nini unamchukua mtoto wa mtu bila kumuoa?
Hivi ulikuwa unampenda yule? Maana yeye ndo alikupenda. Ulifanya kwa sababu alikuforce sana au na yeye ilifikia kipindi ukawa unampenda sasa?
Ikafia mimi na mimi nikawa nampenda. Nikamwambia mimi lengo ni sasa kama lengo la kumuoa, kwa nini tusipeleke posa mali tumuoe ndipo uishi naye? Kwanza unapoona huyu ni mwanafunzi sio mwanafunzi? Nasema sio mwanafunzi wala asomi. Shule aishaachaga muda mrefu. Wazazi wake wanatambua kama? Nasema hapana, hawatambui. Ila tu kuondoka pale wamemuona anavyoondoka. Nikasema dada wewe ni kauka dadangu wewe niache tumie kama kurudi tarudi. Ikapita kama siku 4 tukapata taarifa kwenye Bomba FM, bwana kuna binti kapotea. Siku mara mwisho aliondoka alivaa hivi na hivi na hivi na hivi, anaitwa fulani. Mara baada ya marafiki wa kule kwa akanifikishia ujumbe kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Rashidi. Mtoto wa Muhagamba akanifuata, bwana Bashiru, kuna taarifa habari bwana, nimesikia kwamba wametangaza kwamba kuna binti anatafutwa yuko hivi hivi na hivi, sije kwa ndo huyu. Nikasema hamna na wewe. Haitu yepi huyu? Nikasema hapa kweli kimenuka. Nikasema bwana sasa bora tumrudishe kwao. Nikasema hapo sawa. Shanga make mdogo akampigia simu. Halo, vipi uko wapi? Akamwambia mama, mimi nipo Usangu. Usangu sehemu gani mwanangu nikufuate? Hamna uwezo kufika huko. Hamna, mimi naongea na wewe, najua unamuogopa babako. Naomba uniambie ukweli. Usangu sehemu gani? Akasema mama, basi narudi mimi mwenyewe huko. Lini unarudi? Kesho narudi. Haya. Akabidi pale tufanye mchakato pale kuondoka. Kesho yake jioni tukawa tunaondoka, nafika Uyole pale, akampigia simu. Uko sehemu gani? Nipo Uyole. Na mimi nipo Uyole hapa nakusubiri, uko sehemu gani wewe? Akaniambia nikifika nakujulisha. Nikasema sasa ili Bashiru wasitambue kama upo na mimi, naomba basi shukia huko nyuma nyuma. Nikashukia mimi nyuma nyuma kule maeneo sehemu moja yenye manyanya kwa nyuma kidogo. Nikashuka nikawa nakuja mdogo mdogo. Nikapitia kwa mjomba wangu pale. Yeye akaja akaonana na mama yake. Wakafika huku. Wakamhoji sana, wakamwacha tu akaingia akaoga vizuri fresh. Wakamuuliza ulikuwa wapi? Akasema niko kwa rafiki yangu. Wapi?
Kule mlikaa siku ngapi?
Kule kulikaa wiki moja. Kwa rafiki yako unaweza kutupeleka? Akasema hapana, siwezi kuwapeleka maana ni kijijini sana. Huyo rafiki yangu nilikuwa nasoma naye shule. Sasa tulivyo na nilivyo na naye tukawa nimeenda naye. Ni nani ambaye ulimtumia message kwamba wewe mjamzito? Akasema hamna, mimi mbona sina ujauzito? Hamna, sijamtumia mtu yeyote. Tuone message. Angalia, kafuta message zote. Kupoteza ushahidi. Mimi jioni yake kulikuwa kuna maulidi barabara 8. Nikatoka kule Uyole mida saa 3 nikaja msikitini. Maulidi pale Nasherehekea maulidi huku na hofu kwamba muda wote sije kuwa amembana huko kuonesha. Alafu kumbe ndio uliko na chat naye, ndio nikawa naenda kuchat naye. Akaniambia hawajanifanya lolote wala hawajanipiga, wamenioje tu maswali madogo madogo nimwajibu basi. Kwani uko wapi? Nikamwambia mimi niko maulidini.